Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wachezaji, yani anapokuwa kwenye kikosi chake tunakumbuka namna ambavyo kikosi chake kinakuwa kimenyoka hivi, yes, na nidhamu inakuwa ya hali ya juu.
Na nidhamu.
Sasa tayari ameshaanza kukiamsha huko South. Nafahamu yupo Kaizer Chiefs kule na ametoa sheria mpya kwa wachezaji. Amewaambia zamani wachezaji wa Kaizer walikuwa wanakula chakula kwa makundi tena kiurafiki, lakini kwa sasa kocha Nasreddine Nabi amekataza suala hilo na wachezaji wote wanapaswa kula meza moja kambini. Hilo ni cha kwanza. Lakini la pili, amesema sheria ya pili, wachezaji wote wanapaswa kuingia mazoezini dakika 30 kabla ya mazoezi kuanza na kabla yeye hajafika kambini, na mchezaji atakayechelewa atalipishwa faini ambayo ni randi 129, 129,400, sawa na shilingi milioni 20 za Kitanzania.
Wanakata kwenye mshahara wao.
Of course, sasa utakata wapi?
Ni sheria ambazo zipo professionally ili ukivuka mstari ule au ukivuka ule mpaka ambao umewekwa uadhibiwe professionally. Unakumbuka?
Watu wanaenda kwenye makubaliano.
Yes, ipo kwenye makubaliano kabisa hiyo. Na kama unakumbuka kipindi Samatta yupo Aston Villa. Aston Villa ndo timu iliyokuwa inaongoza kwa sheria kali sana. Hapa wakati unazungumza nilikuwa najaribu kuzitafuta nikazikosa, lakini waliweka sheria karibia kila kitu kilikuwa kina mpaka. Muda wa kuripoti ulikuwa na mpaka ambao ukiuvuka au ukikosea kidogo huo mpaka wanakuadhibu.
Unaadhibu.
Mavazi ukiwa camp ni mavazi official ya club. Karibia kila kitu kilikuwa kina mpaka. Kwa hiyo by any means hakukuwa na namna yoyote ambayo ungeweza kuvunja kwa sababu utakatwa kwenye mshahara wako.
Inaweza ikarudi Kaizer kwenye makali yake kwa kumpata Nabi, kuanza kuwa shape tu, kwa sababu mafanikio lazima yaanzie huku.
Baada ya kufungwa goli 4 dhidi ya Yanga alizungumza akasema kwamba ana wachezaji wengi vijana, si ndio? Inawezekana pia ameenda kutengeneza hizi sheria kwa sababu ya kuwa na kundi kubwa sana la wachezaji wengi vijana. Kuna faida ya kuwa na wachezaji vijana kwenye upande wa kikosi, lakini kuna sasa tukishatoka kwenye nje ya uwanja, si ndio? Hawa wanaishi vipi maisha yao? Wanaishi vipi na jamii, si ndio? Kama mwalimu nitakapozungumza kwamba anahitaji saa 4 kamili, wana uwezo huo, uharaka upo? Kwa sababu mara nyingi tuna ile misemo yetu kwamba kazi ya mwanaume huwezi ukamtuma nani, hauwezi ukamtuma kijana. Kwa hiyo inawezekana kukaa kwake kwa huu muda mchache kuna vitu vingi ambavyo ameviona pengine si bora. Na wachezaji kukaa meza moja, na maana unaenda kutengeneza mapenzi, kwa sababu kuna muda lazima wachezaji waishi kama ndugu, si ndio? Ukianza kuwaona wanakaa kaa mafungu mafungu, ina maana kutaanza kutengenezwa hata ile wakiwa uwanjani wanapasiana wachezaji fulani tu pekee, kwa sababu hakuna huo umoja. Kwa hiyo kama mwalimu jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kuitengeneza hiyo nidhamu. Nadhani alikuwa anatoa credit kipindi akiwa hapa nchini Tanzania. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa anawazungumza kwa mazuri alikuwa ni Fisto. Anasema licha ya ustaa ambao alikuwa nao, lakini huyu ndo mchezaji pekee wa kwanza kuwahi wapi? Kuwahi kambini. Sasa hivi tunaona ni Max Nzengeli ndo anatajwa zaidi kwamba ni aina ya wachezaji ambao wanawahi zaidi wapi?
Kuwa na nidhamu.
Wanawahi kambini. La, ni kitu kizuri lakini pia cha msingi zaidi.
Yeah.
Mwalimu anapoenda kwenda kuwakuta wachezaji wake wakiwa wote wamefanyaje? Wametimia kambini. Hii mifano ijaa tu hapa. Cristiano Ronaldo, wachezaji wengi mara nyingi huwa wanamkuta tayari kashawaonyesha jezi zake. Kwa hiyo anapoingia mwalimu anaanza naye tena upya kwa ajili ya program za timu na wachezaji kwa ujumla.
Okay, gazeti la Mwanaspoti leo hii tukimaliza nalo kwenye getu ya kwanza wameandika nani wa kuwazuia Chama, Pacome.